Kuelekea katika mchezo wenu hapo baadaye mnapocheza kati yenu nyie Young Africa pamoja na Coast pale maeneo ya Mkwakwani, na mnasema nyinyi mnaenda kuendeleza furaha, lakini sasa masaa 22 yamepita, mmefiwa. Young Africa mmefiwa, mna msiba mzito wa baba mzazi wa afisa mtendaji mkuu wa timu. Hilo naliongeleaje hapo?
Ni kweli tumelipokea hilo kwa masikitiko tokea taarifa hiyo ilivyotoka, na tuko kwenye majonzi, lakini tunafanya tutafanyeje? Mechi ishakuwa uwanjani, lazima majonzi yetu twende na tuyapeleke tena majonzi hayo kwa wanakosti.
Majonzi yenu.
Lazima tuyapeleke tena tukawaambukize na wanakosti na wao wawe na majonzi hayo, tuhuzunike kwa pamoja. Sisi tunahuzunika kwa ajili ya msiba, wao wanahuzunika kwa ajili ya kufungwa.
Sawa bwana, sasa tuelekee katika kimataifa. Nyie mnashiriki pia Champions League kule ambapo klabu bingwa Afrika, na inaonekana wenzenu Simba Sport Club wametoka kucheza mechi kali sana ya Al Ahly ambapo walitolewa kikanuni. Walicheza hapa nyumbani katoka 2-2 na wakaenda kule wakatolewa kikanuni. Nyie mnasemaje na wao mnalizungumziaje kwamba na nyinyi pia mnaweza mkacheza mkatoka kwenye robo au kikanuni kama tulivyozoea, au mnaweza mkatuletea furaha nchi hii kama ilivyozoeleka au inavyobainika?
Yaani mimi niweze kusema tunapoingia kwenye mashindano yale na hapa tulipofikia sisi kama Yanga, huwaga tunasema hakuna mkubwa yoyote ete kuja mbele yetu, huyo tunaruka naye. Hata yule kwanza tuna deni naye. Sisi tushasema tokea mwaka jana tunalipa madeni kwa wale wote waliokuwa na kawaida ya kutufunga, tunalipa. Kwa hiyo yule tuna deni naye. Pointi 6 kutoka kwake sisi tunazihitaji. Yaani hatuna mjadala. Yaani pointi 6 kutoka kwake yeye tunazihitaji kwa sababu tumemuona jinsi alivyokuwa performance yake anavyocheza, tumeiona na mwalimu wetu kamuona. Sio national yule. Yaani ni wa kawaida. Yaani pointi za hapa anaziacha.
Pointi
Za hapa lazima ziache.
away,
Ya away vile vile tunazifikiria na tuzipate. Tukizikosa zote basi moja lazima tupate. Pointi moja.
unajiona uko wapi? Utatoka nusu, utatoka robo au utatoka
Yaani kwa timu yangu jinsi mimi ninavyoiona na ninavyotathmini timu ambazo zipo, mimi nusu finali naenda kwanza.
Nusu finali?
Naenda.
Kipi kinakupa uzito mpaka useme ujitutumue, ujiweke kifua mbele kwamba mimi nakwenda nusu finali na sio kutoka robo?
Yaani kwanza nahitaji ni ufanye muendelezo kwa sababu nilivyocheza finali sikubahatisha. Nimetolewa kwa kanuni kama huyu ndugu yetu alivyotolewa. Yaani ile kombe mimi nilikosa kwa kanuni. Na nimeenda kuifunga moja ya timu bora sana nyumbani kwake Mwarabu. Tena nimemfunga kwa shida. Alafu yule yule ambaye mimi nimemfunga kwake kaenda kucheza bingwa wa Afrika ambaye National Ahly na bingwa yule wa kombe la shirikisho umeenda kucheza na kapasuka bingwa wa Afrika ambaye National Ahly bingwa klabu bingwa kapasuka. Kwa hiyo ina maana sasa hivi kwa mimi najua bingwa wa Afrika ni USM Alger.
Bingwa wa Afrika
Ni National Alger kwa sababu wamekutanishwa wale bingwa wa shirikisho na bingwa wa klabu bingwa ili mradi kumpata bingwa wa jumla. Kwa hiyo kapatikana ni USM Alger. Sasa kama yule mimi nimemsumbua bingwa wenyewe wa Afrika nimemsumbua na yule kaenda kumpiga yule. Mimi namwachaje National? Hapa anaacha tatu, akikaa vibaya na kule anaacha tatu.
Home and away.
Kwa jinsi ninavyomuona sasa hivi yule jinsi anavyocheza. Kwa sababu kacheza na huyu ambaye mimi nimempeleka gongo tano, kamsumbua kama vile. Sasa mimi kama unaniletea yule na mpira wake ninavyomuona yule anafungika kabisa yani bila mashaka. Mimi naiona Yanga nusu finali kabisa.
Unaona Yanga, lakini Al Ahly ndo kigongo cha Afrika.
Nusu finali. Jina tu hilo. Yaani ujue ukiliofia jina kwenye mpira wote utakuwa sio mshindani wa mpira. Jina halichezi. Mara nyingi jina linabaki jina.
Mnyama Simba.
Kwa sababu jina la Simba mwenyewe ukilifikiria jina la Simba na kapasuka tano. Sasa National Al Ahly anajiita National Al Ahly, yeye ndio timu bora Afrika. Kwa sababu tunzo anayogombea yeye Afrika na mimi nagombea hiyo hiyo.
Yaani tunzo anagombea yeye timu bora Afrika na mimi nagombea yeye.
CAF wameona nini hapo kana kwamba kwa sababu tunajua Simba Sports Club ni timu kubwa Afrika na mpaka imeshiriki AFL na lakini kwenye upande wa tuzo wameteuliwa Young Africa ndio washiriki tuzo na sio Simba Sport Club. Twende na kauli yako ya kusema kwamba Simba iliteuliwa teuliwa tu na sio kwamba wana vigezo vya ukubwa wa mchezo.
Wale hawana vigezo, ile waliteuliwa tu. Umeona? Kama wao wangekuwa wakubwa kama wao wenyewe wanavyojipa hilo jina, wasingekosa kwenye hii tunzo. Ndio maana kile chombo ambacho kinafanya tathmini za mpira duniani kuchambua klabu gani bora, iliweka Yanga ya tatu na imeonekana, na ndio maana kaingizwa katika zile timu 10. Mbona Simba kupelekwa kule? Simba wanajisemea wao wakubwa. Ukubwa wako mbona hujaingia kwenye tunzo? Mimi nikuhakikishia hali hapa akija hiyo tarehe ngapi tunampasua. Yaani hiyo haina mjadala.
Anapasuka.
Anapasuka bila wasiwasi. Yaani hiyo, hata usiwe na hofu. Hapa anapasuka.
Lakini tano hazifiki, wakubwa wale.
Tano ataangalia unavyokuja. Unajua zile tano unaangalia unavyokuja. Kama utakuja bila heshima kwa Yanga hii, wewe tano zitakuhusu. Lakini kama utakuja na heshima, ukaheshimu Yanga klabu ya namna gani? Kama mwanafamilia wa fainali iliyopita ya kombe la shirikisho, unaweza ukapunguza magoli. Lakini kama utakuja bila heshima, ukasema hawa watoto hii ni fainali walibahatisha, wewe unakula tano bila wasiwasi.
Bila wasiwasi.
Bila wasiwasi unakula tano.
Unamzungumziaje mtu kama Skudu Makudubela ambaye katikati hapa hajaonekana akiperform sana na alipokelewa tofauti, alipokelewa na wananchi kwamba huyu ndo mchezaji mwenye, yani huyu ndo mchezaji wetu mkuu, huyu ndo mwenye nyota yake, lakini tumeona kabisa wanazungusha wengine, watu kama wakina Nzengeli, watu kama wakina Pacome, watu wakina Yao Yao, wameonekana wao ndo kuonekana zaidi ya Skudu ambaye Skudu mlimpokea kwa shangwe kubwa sana.
Yaani watu wengi wanashindwa kuwafuatilia hawa wachezaji. Umeona eh? Unajua mpira ni mchezo wa biashara. Kama mchezo wa biashara unatakiwa uibrand. Unaweza ukachagua tu brand, ndio maana unakuta hata jezi ya Ronaldo inauzwa. Jezi sijui naye inauzwa, lakini tamaki unamkuta mchezaji yule akienda pale anafeli. Yaani katika wachezaji tuliowasajili kama sio kama Skudu, yeye ana profile kubwa kumzidi Max Nzengeli au kumzidi yao kina Pacome. Hapana. Skudu ni mchezaji mzuri sana. Na alikuja kaja hapa Tanzania. Lakini alipokuja, kama utakumbuka mechi ya kwanza Tanga, aliumia na akakaa nje. Lakini zile jinsi mwalimu ule mfumo, mwalimu wetu sisi sasa hivi winga sio mnaniu sana kutumia winga. Anatumia sana viungo. Umeona? Sasa ukiangalia Max eneo la kushoto ambao anacheza yeye Skudu kuna Max. Eneo la kulia huko unamuona sasa hivi anachezeshwa Pacome. Pale kwenye namba 10 anachezeshwa mwenyewe yule Stephane Aziz Ki. Umeona? Kwa hiyo wewe hapo ukiangalia tu watu wanaocheza nafasi ya Skudu, yani jibu kama mtu wa mpira jibu ushalipata.
Anasema jibu kama mtu wa mpira, jibu ushalipata. Nilikuwa na Gaucho wa Mtongani, Gaucho wa mwananchi kabisa hapa kutokea tawi la Mtongani. Yanga kwanza, pamoja tunaweza. Nadhani ndio inaitwa hivyo hivyo.
Tawi la Yanga Mtoni Mtongani, kauli mbiu yetu ndio yapo, Yanga kwanza, pamoja tunaweza.
Pamoja tunaweza. Bwana, Yanga kwanza, pamoja tunaweza. Na leo wanasema furaha inaendelea kama kawaida. Wakijichanganya sana wanakula tano na kuendelea. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari. Nilikuwa na ndugu yangu kabisa Chris Pacha tukitokea Mashishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe. Pia ukicomment itakuwa sio mbaya. Ciao.